Mwanasiasa machachari na rais aliyepita wa Marekani Donald Trump ameongoza katika uchaguzi wa ngazi ya awali wa jimbo la Iowa kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta kupitishwa kwa chama cha Republican kuwania urais wa taifa hilo katika uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka huu. Trump alipata zaidi ya takriban asilimia 50 ya kura zote zilizopigwa na kuwaacha kwa mbali wapinzani wake wawili wa karibu, Ron DeSantis na Nikki Haley. Mwanasiasa huyo mtata aliwaacha washindani kwa tofauti ya zaidi ya asilimia 30, ushindi ambao haujawahi kutokea kwa mgombea wa Republican katika hatua hii kwenye miaka ya karibuni.
People of Iowa, thank you. We love you all.
Ni furaha tele kwa washabiki wa Donald Trump baada ya kutangazwa mshindi katika mchakato wa awali wa kutafuta mgombea urais wa chama cha Republican kwenye uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu nchini Marekani. Trump amepata ushindi mkubwa katika hatua ya awali ambao wengi hawakuwa wameutarajia. Kuna sababu kadhaa za kwa nini Wamarekani wengi hawakutaraji kwamba ataweza kuacha washindani wake Ron DeSantis na Nikki Haley kwa zaidi ya asilimia 30. Katika historia ya taifa hilo lenye nguvu zaidi kiuchumi na kijeshi duniani, hakuna rais aliyewahi kuongoza kwa awamu moja, kufufuka kisiasa na kuongoza katika mchakato mpya kutafuta mgombea mwingine. Trump ndio wa kwanza kufikia hatua hii. Pia kwa kuzingatia namna alivyomaliza urais wake kwa aibu kwa tukio la washabiki wake kuvamia bunge la Marekani wakidai mgombea huyo aliibiwa kura kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na mashtaka lukuki yanayomkabili kwenye mahakama za taifa hilo, haikuyumkinika angepata ushindi mkubwa kiasi hiki. Inaonekana propaganda yake kuwa hakushindwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 bali aliibiwa kura, na ukweli kwamba taifa hilo halijashughulika ipasavyo tatizo la wahamiaji ambao ni ajenda yake kubwa ya uchaguzi, kumempa Trump nafasi ya kuijenga upya. Uchaguzi unaofuata ni wa jimbo la New Hampshire ambako anatarajia kupata ushindani mkali kutoka kwa Nikki Haley. Hata hivyo, wengi wanataraji kuwa gari la Trump tayari limepamba moto na huu ndio mwanzo wa safari ambayo huenda ikamrejesha ikulu ya Marekani mnamo Januari 2025. Ezekiel Kamwaga, Azam News.
Hivi sasa ninaye mwandishi mwandamizi Abdu Shakur Abud kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA. Naungana na hivi sasa. Abdu Shakur, nashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Iowa kama ambavyo inajulikana kwa Republicans ina turufu 40. Hizi 16 kwa nini zimpe ushindi huu mkubwa sana Trump?
Hii inampatia ushindi, inaonyesha kwamba Trump hivi sasa angali anaungwa mkono na wale wakereketwa wa chama cha Republican. Inaonyesha kwamba licha ya mashtaka aliyokuwa nayo karibu 90, yungali anapata mashuhuri. Kesi hizo zinaonyesha kwamba zimempatia umashuhuri katika uchaguzi huu wa awali, na hivyo inaonyesha kwamba anaweza kuendelea mbele na kuwa mgombea wa chama cha Republican. Lakini hapo wiki inayofuata huko New Hampshire kuna kishindo kikubwa, manake Nikki Haley anaungwa na mkono na gavana wa jimbo hilo. Kwa hivyo inategemea tutaona vipi itakuwa, kwa sababu hapa Iowa amepata wajumbe, lakini hakupata wajumbe wote kama alivyotarajia.
Yaonekana ni wazi kabisa kwamba Rais Joe Biden anakubaliana na ushindi wa Trump kwa Iowa wa mapema sana, licha ya kuona kwamba bado haimtishi. Ilitazamiwa, sivyo?
Ilikuwa inatazamiwa bila shaka. Biden anaona kwamba haimtishi matokeo hayo, wanaona ndo mwanzo. Maanake ukumbuke kwamba kuna kesi fulani zitajitokeza mwezi huu, na hiyo kesi hiyo iliyoko huko Washington kuamua ikiwa anaweza kushtakiwa au la, inaweza kuleta balaa katika kesi, mashindano yake. Kwa hivyo Biden bado anahisi kwamba anaweza kumshinda Trump.
Kwa nini New Hampshire unafikiri kutakuwa na mtetemo wa aina yake?
Naam, sikusikia vizuri.
Kwa nini New Hampshire inakuwa inatazamiwa kwa ukubwa kwa kiwango hicho kwa Trump?
Kwa sababu ndo uchaguzi wa awali wa kwanza Iowa na New Hampshire, na katika historia imeonyesha kwamba yeyote anaipata New Hampshire au Iowa mara nyingi anakwenda kushinda mwisho katika uchaguzi wa chama chake. Kwa hivyo New Hampshire ndo kama inatoa uongozi katika uchaguzi huu. New Hampshire ni muhimu daima katika historia, imeonyesha kwamba mtu anaweza kushinda, lakini vile vile inaonyesha Obama alishindwa New Hampshire, alishindwa Iowa na Hillary Clinton, lakini alikuja akashinda uchaguzi katika mwisho wa mashindano. Kwa hivyo New Hampshire inaangaliwa kama kipimo tu kwamba hii ni muhimu wananchi wa chama kile au wakereketwa wa chama kile wanaelekea upande gani.
Washindani wake Ron DeSantis na Nikki Haley, unadhani watakuwa na nafasi ya kumtikisa katika hayo maeneo mengine yaliyosalia?
New Hampshire huenda Nikki Haley akamtikisa, lakini wakishindwa New Hampshire alafu akaja North Carolina ambapo ndo jimbo la Nikki Haley, hapo sasa ndo tutaweza kuona ikiwa anaweza kumtikisa. Manake Haley akishinda New Hampshire, akishinda North Carolina, hapo Trump anakabiliwa na tatizo kubwa. Lakini lazima ikumbuke kwamba kuna wale katika chama hicho wana wasiwasi mkubwa kuhusu kesi zake, ambapo ikiwa kesi mojawapo itajitokeza kwamba amepatikana na hatia, inavuruga kabisa mchakato wa chama cha Republican. Kwa hivyo kuna wengi wana wasiwasi.
Asante sana, nashukuru sana. Ni Abdul Shakur Abud, mwandishi mwandamizi wa VOA.
Asante sana.
Asante.